Nyinyi leo hapa 30% ya pesa zote za Kenya zinaenda kwa elimu, kusomesha watoto wetu, kufanya training, kufanya skilling na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. And I want to assure you that we are going to make sure that no Kenyan, no young person, no child in Kenya is left behind as we train, as we teach all our children. It is the reason why in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms. In the last 3 years, we have hired 100,000 teachers. In the last 3 years, we have rolled out a new student-centered model that makes sure that bursaries, that scholarships are distributed on merit, making sure that no child in Kenya is left behind. And that is why we need to move together. Na sababu tunatumia pesa nyingi kusomesha Wakenya, pia we must think and we must plan on what happens wakitoka shule, what happens wakitoka university, what happens wakitoka college. And that is why in this administration we have a deliberate, intentional plan on how to engage young people when they get out of college, when they get out of school, when they get out of university. And that is why we have designed 4 programs ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Shida kubwa ya Kenya mahali pote ni vijana hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Na kazi haiwezi kupatikana, kazi inapangwa ndio ipatikane. It is the reason why we rolled out housing. Watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe nani alikuuliza mambo ya nyumba? Kila mtu anaweza kujenga kwake. Oh, tuko na manyumba kwetu, sijui nini, sijui nini. Mimi nataka niwaeleze the reason why we engage in housing is because any developed country that understands how to create jobs is that you invest in public infrastructure. One of them is housing, which creates many jobs. Na ndio sababu hiyo leo nikisimama hapa, tuko na vijana nusu milioni, and by the end of this year we will be having 1 million young people working in our housing program, in our markets program, and in our hostel program. Wewe ukitoka hapa uende hapa Jogoo Road, utakuta vijana maelfu wako katika program yetu ya housing. Ukitoka hapa uende Kiambu, tuko na manyumba tunajenga Kiambu 20,000, vijana wanafanya kazi kwa program ya housing, tunajenga masoko hapo, tunajenga hostels hapo. Ukienda Kajiado, uende Ngong hapa, tunajenga nyumba 5,000 hapo Ngong, vijana wanafanya kazi, wako kazini. Half a million young people in Kenya are working. Wale ambao hawakukuwa wanafanya kazi, wakati nilisema ya kwamba tunafanya housing, watu wakasema huyu mtu, oh, sijui Zakayo, oh, sijui nini, oh, sijui nini. Lakini leo vijana nusu milioni wanafanya kazi. Plumbers, carpenters, electricians, engineers, architects, masons wanafanya kazi leo. Nyinyi mnaelewa ama mnielewe bwana? Waswahili wakasema ukiona vyaelea, kazi haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Vijana mnanielewa? It is also the reason why as I stand here today, nikisimama leo, vijana 530,000, kwa sababu niliwaeleza we are going to roll out fiber optic in Kenya. We have already rolled out 30,000 kilometers of fiber optic. Tutaweka environment. Tumeondoa mambo na kupanga vizuri mambo ya digital jobs. The largest business process outsourcing company in the world inaitwa Teleperformance has set up office in Kenya. Today, our ICT Hubs are creating jobs. Our Jitume labs are creating jobs. Our ICT hubs and Jitume centers are creating jobs. Our business processing, our process outsourcing companies kama ni CCI hapa Thika are creating jobs. Kama ni hiyo ingine inafanya kazi hapa industrial area inaitwa Samasource hapa creating jobs. Mimi nataka niwaulize vijana, mbali na program ya Nyota, you can also access employment in different facets. Mutua yuko hapa. Let me ask my minister Mutua akuja asimame hapa. Huyu muungwana anaitwa Alfred Mutua. Yeye ndio waziri wangu, anapanga mambo ya export of labor. Anapanga vile vijana wataenda kufanya kazi Marekani, watafanya kazi Ujerumani, watafanya kazi Ufaransa, watafanya kazi UAE, watafanya kazi Qatar. Mimi nilikuwa Qatar in December. In the last 2 years, 15,000 young people from this country have gone to Qatar alone. Wanafanya kazi pale, wanatuma dollars inakuja nyumbani Kenya. Mheshimiwa Mutua, patia huyu mtu microphone. Mimi nataka uambie hawa vijana na wale wengine ambao hawako hapa, mpango ya export of labor. Wewe, mpango ya